Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, tumesaliwa na siku 4 tu kuweza kukamilisha zile siku 365 kuweza kumaliza mwaka 2019, na mimi nawaombea na tujiombee sote kwa Mwenyezi Mungu atujalie afya njema tuweze kuiona 2020 pamoja, mimi na wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Sasa zimesalia siku 4 kuweza kumaliza mwaka 2019. Kuna watu mbalimbali ambao wamepiga mtonyo mrefu na kuna watu ambao wametimiza malengo yao, walau kwa wale ambao walikuwa wamejiwekea malengo kipindi tunauanza mwaka. Sijajua kwa upande wako kama umeweza kutimiza, lakini kama bado, mshukuru Mwenyezi Mungu na tuweze kuendelea kupambana. Sasa nikaona si mbaya nimekuletea list ya wadada sita wasanii tofauti tofauti kupitia kwenye muziki, kwenye filamu, ambao kwa upande wao waliweza kupiga madili manono na kuweza kuingiza hizo pesa. Sasa naomba tuende nao uweze kuwafahamu kwa undani. Najua maneno yatakuwa mengi, mbona fulani sijamuona, fulani sijui nini, basi ujue amekosa, hakuweza kukidhi vigezo vya kuingia katika listi ya hawa wadada sita. Na hii ni listi ya wasanii sita wa kike waliotengeneza pesa zaidi kwa mwaka 2019 bila kufake maisha mtandaoni au kuchukua dili cheap ili kutrend. Naomba unielewe, wamefanya kazi na wakaingiza pesa nyingi pasi na kuchukua zile dili ili mtu aweze kutrend. Unajua mtu anaweza kaja akasema kwamba wewe unauza nguo, naomba nikutangazie nguo zako ili niweze kuonekana ni brand ambassador na ingiza pesa, kumbe katika nyuma ya pazia hakuna biashara pale. Ameamua kufanya vile ili aweze kuonekana. Sasa hawa hawajaweza kufake. Namba 1 ni Vanessa Mdee, V Money, V Mtonyo. Msanii Vanessa Mdee amepata pesa nyingi zaidi kuliko wasanii wote wa kike baada ya kuchukua deal la East Africa Got Talent. Kama ambavyo nakumbuka alikuwa ni judge wa mashindano ya East Africa Got Talent, na kiukweli ile dili lilimpatia pesa nyingi sana sana sana, unaambiwa. Na baada ya kupata show kubwa sana nchini Marekani iliyompa dola za Kimarekani 40,000 kwa kuperform tu, ameweza kuingiza pesa nyingi sana. Alipata dili la Kimarekani na akaingiza mtonyo. Na nikufahamishe kwamba msanii huyu kafanikiwa kujenga mjengo wake japo bado hajahamia. Kwa hiyo Vanessa very soon tutaweza kuona mjengo wake, lakini bado hajahamia. Msanii namba 2 ambaye kwa wadada Tanzania aliweza kuingiza mtonyo mrefu ni Faustina Chanzi Mfinanga, tukimfahamu kama Nandy. Msanii Nandy amepata mashavu makubwa mengi kama vile DSTV, sabuni zile ambazo anazitangaza, lakini pia dili kubwa kwa zote ambazo aliingiza Nandy pesa ndefu ni lile la Nandy Festival iliyomuingizia zaidi ya dola za Kimarekani 80,000. Lakini pia alifanya VIP show nchini Ufaransa aliyolipwa zaidi ya dola 38,000 kuperform, na show nyingi sana alizopiga kila mwezi. Nandy kwa sasa ni msanii tajiri wa mali kuliko wasanii wa kike wote Tanzania. Anamiliki mijengo, anamiliki studio, magari, ana duka kubwa kabisa ambalo limekuwa likivisha watu mbalimbali kwa upande wa maharusi, lakini pia amekuwa mkimya kuweza kutangaza biashara zake, lakini katika kama hili duka la kuweza kuvisha maharusi muda si mrefu ataweza kuliweka wazi, lakini amekuwa na duka kubwa sana. Kwa upande wa mjengo, tukienda hapo kwa Nandy, kama unakumbuka, amekuwa akiposti nyumba zake. Ana ile nyumba nyingine ambayo aliweza kujengewa na marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mpenzi wake, lakini pia ana nyumba zake mbili ambazo amewahi kuziposti. Lakini mtu mwingine ambaye mbali na Nandy, namba 3 ni msanii Wema Isaac Abraham Sepetu. Kwa sasa ni msanii wa 3 kipesa, na ndani ya miezi miwili ijayo anaweza wapindua Nandy na Vanessa na kushika namba 1. Hii ni kutokana na spidi ya app yake ambavyo inadownloadiwa na watu wengi sana, yani dunia nzima. App hiyo ambayo kila mtu ambaye anadownload inamchaji $1, so far imeshafikisha wananchi 90,000. Kama app ya Wema ikifikisha watu milioni 1, basi atakuwa the richest female East Africa, kwa sababu ana ile Wema app kama ambavyo umeiona, na kuidownload sio bure. Unapoenda kudownload ile Wema app yake pale unachajiwa $1. Kwa hiyo $1 ukalculate kwa Tanzania shilling ni shilingi 2250. Sasa 2250 wanaingia watu wangapi kwenda kuidownload? Na ukumbuke kwamba si kwa Tanzania peke yake. Kwa sasa tu mpaka juzi anatoa tathmini ameshafuatwa na watu 90,000. Wakifika milioni 1 unadhani itakuwaje? Kwa hiyo na imani hii kwa upande wa Wema, jamani, tujipange kabisa. Wema anakuja kuwa mtu mwingine. Namba 4 inachukuliwa na Wolper Stylish. Huyu kajipatia pesa zaidi kulingana na ubunifu wake mkubwa wa mavazi. Mavazi ya Wolper yamekuwa unique sana na kujikuta akipata madili makubwa ya VIP kama kuvisha watu wakubwa sana nchini Kenya na Tanzania. Msanii huyu ameshawahi kumvisha mke wa rais wa Tanzania pamoja na Kenya. Lakini pia namba 5 inachukuliwa na Aunty Grayson Ezekiel. Huyu kapata pesa nyingi kulingana na upambanaji wake kibiashara. Ameinvest muda mwingi sana kwenye business kuliko movie. Baa yake imezidi kukua kutokana na private event nyingi ambazo zinafanyika pale na kusupply vinywaji.
Na kufungua duka la viatu pia linalofanya vizuri kwa sasa na kuweza kumuingizia kipato. Tukienda katika baa yake ya Zelux, imekuwa ikifanya vizuri sasa hivi. Watu wengi wanaenda kufanyia private party yao pale. Niliona hata yule mpenzi wa Wema Danza alienda kufanyia pale private party yake. Lakini pia Aunty amekuwa akipata watu labda wanatamasha, anaenda kusupply vinywaji. Kama unakumbuka hata kwa upande kwenye issue ya Wasafi Festival, hata kile kijinguo ambacho alivaa tukawa wanamcheka, Aunty alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanauza vinywaji mle, alipata hiyo tenda. Na mbali na hapo, Aunty anaenda Kigoma kuuza vinywaji pia tena. Kwa hiyo uone namna gani ambavyo amekuwa akijitoa na hahitaji kupata madili fake ili kuweza kupata pesa. Hiyo ilikuwa ni namba 5. Namba 6 inachukuliwa na Official Shilole. Wengi umemuona Shilole tangu anaanza mama ntilie hadi leo. Shishi Food imekuwa kubwa sana, inafanya home delivery. Huu dada akatoka mbali sana, ila leo hii kafanikiwa kujenga na ana business kubwa sana ambazo anafanya. Na tukumbuke kwamba Shilole amechukua madili mengine pia. Sasa hivi ana dili la ule unga wa ngano wa Mo ambao amekuwa akiutangaza, lakini pia ana biashara fulani ya pilipili amekuwa akifanya. Ukienda kwa upande mwingine amekuwa akitangaza pia, kuna masufuria fulani hivi ya Mohamed Enterprise amekuwa akiyatangaza pia. Ni masufuria fulani hivi mazuri ya kupikia. Wamempa madili kama hayo upande wa Shilole kwa sababu ni mama ntilie, yeye ndiye anakaa jikoni muda mrefu anakuwa anatangaza. Lakini kuna chumvi ambayo anaitangaza pia. Yote haya anakuwa anaingiza pesa. Utamuona Shilole anatangaza chumvi pale, dawa ya mboga, unasema dili gani la kitoto, lakini ukiangalia kwa upande mwingine anaingiza pesa. Umeona eh? Anaingiza pesa kwa namna moja ama nyingine, pesa inaingia. Lakini mtu mwingine ambaye pia tunaweza tukamuongeza, tuliambiwa kwamba ni listi ya watu 6, ila kuna mtu ameniibia siri akaniambia usimwache Zamaradi Mketema. Ni miongoni mwa mastaa ambao wamepata mafanikio kwa mwaka huu, mbali kwa sababu yeye si msanii, lakini tumuongeze kwa namna gani? Zamaradi amekuwa ni miongoni mwa wadada ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2019. Ameweza kuintroduce media house yake ambayo inaitwa Zamaradi TV, ni online YouTube channel, lakini alituambia very soon itaweza kufika katika vingamuzi tofauti tofauti. Lakini mbali na hapo amekuwa brand ambassador wa Billionaire Paints, ili hizi ni rangi za kupaka katika nyumba zetu. Lakini pia amekuwa ni brand ambassador wa NMB, lakini pia amekuwa ni brand ambassador wa Tigo. Madili mengi mengi amekuwa akiyapata Zamaradi, na watu wanasema kwamba ni mtu ambaye fake life. Lakini mbali na hapo, Zamaradi ana mjengo wake mwingine wa tatu ambao anajenga. Ana nyumba yake moja ambayo alianza akiwa bado yuko na marehemu Ruge Mutahaba ambao anaishi sasa hivi, lakini juzi kati alituonyesha nyumba nyingine na akasema kwamba ilikuwa kabisa imefika juu kabisa. Akasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia namaliza hii siku za hivi karibuni naanza mjengo wa tatu. Kwa hiyo unaona ni namna gani amekuwa mtu tofauti sana na kuweza kufanya madili. Nilikwambia nitakupa listi ya wasanii 6, lakini Zamaradi si msanii, ndio maana sikumtaja katika wale wasanii 6, ila tumemuongeza kulingana kile ambacho anafanya. Maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza kwa nini umewaweka hawa. Ni miongoni mwa watu ambao dili zao zimeonekana na si za kufeki. Kuna baadhi ya watu ambao wameonekana madili yao ni ya kufeki. Miongoni mwao unajua kuna watu watajiuliza kuhusiana na Hamisa. Hamisa amekuwa ni brand ambassador wa DSTV, lakini katika taarifa ambazo zilikuja kuletwa na kuambiwa kwamba ndio ukweli, ilikuwa ni dili ambayo inaenda kwa mtu mwingine, na ilivyoonekana ile dili inatoa pesa ndogo, Hamisa akawa amepita nyuma kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafahamiana. Hamisa akasema jamani, mimi nipeni hicho hicho kiela kidogo ili mradi tu nionekane kwamba nami ni brand ambassador wa brand kubwa au wa kitu chochote kile, lakini kwa upande mwingine kuweza kuingiza pesa nyingi sana. Juzi kati mama yake alisema Hamisa ili kusaini mkataba anakuwa anaingiza shilingi milioni 50, si chini ya milioni 50 za Kitanzania ndio anafanya dili. Sasa uangalie kwamba kwa namna gani anashindwa kuweza kujipatia hata sehemu ya kujistiri. Hawa watu tuliwataja hawahangaiki kodi, hawalilii kama Hamisa ambavyo tunaona anaonekana analia katika mitandao kwamba oh, kodi imeisha, mpaka waanze kuchambana Mama Diamond, na ndio maana watu wakasema kwamba ana fake deal. Mtu mwingine ni watu wanasema kwamba ungemweka Gigy Money. Gigy Money bado hajafikia hatua hiyo. Gigy Money ni kweli amekuwa brand ambassador wa zile paid ambazo sasa hivi anazitangaza, lakini bado jamani hajafikia hatua kuweza kumkompea na Vanessa. Huwezi kumkompea Gigy Money na Wema Sepetu au na nani na Wolper Stylish. Na ndio maana sasa hivi unamuona Wolper ameweza kuinvest pesa nyingi sana, amefungua pia duka la vijora na ameamua kuhama Dar es Salaam, amehamia Arusha ili kuweza kujitanua zaidi, kwa sababu Arusha ni mji wa kitalii, mji wa pesa. Kwa akaona bora azifate pesa kule, akaendelee kuwashonea watu maparachuti yake kule. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumkompea na watu kama Gigy Money kina Hamisa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza kuniambia ni mtu gani ambaye unadhani amefanya vizuri na Ameingiza mkwanja mrefu kwa mwaka 2019 katika listi hii amekosekana. Baadaye nataka nije nikuletee listi ya wakaka pia ambao wamepiga mtonyo mrefu kwa mwaka 2019, alafu utaweza ku-add comment yako. Mbali na wakaka ambao wamepiga mtonyo mrefu, unahitaji nikuletee kitu gani kingine kabla hatujaweza kuumaliza mwaka 2019? Mimi naitwa Fatma, endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Bora Media ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia. Asante.